Furaha kubwa sana kukutana nawe leo.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio, kwa mara nyingine tena.
Kwa mara nyingine tena
Uliutikisa umma kidogo.
Ndio, kabisa, kabisa.
Kwa yale uliotupa tukaona hapana, leo kwenye Alasiri Lounge tuwe nawe na utupashe kwa kina. Nini kimekuvutia mpaka kuanza kutunza noti za zamani?
Kama nilivyotangulia kusema katika mahojiano ya habari ya Azam TV, ni kwamba mimi napendelea sana vitu vya zamani.
Ndio.
Yaani navutiwa sana nikiwa na hata filamu, movie, nikiwa natazama zikiwa na uzamani fulani hivi napenda sana. Na pia ni mzuri sana kwenye kutunza vitu.
Ndio.
Kwa hiyo ile ikawa imenivutia siku moja wakati hizi noti za 2010 zinaingia na zile za 2003 zinaondoka.
Ndio.
Wakati za 2010 zinaingia, siku moja nikakutana na noti ya shilingi 500.
Okay. Nataka nikwambie na tufunulie tuzione hata hizo za 2010.
Nikakutana na noti ya
Kuna watu zimetoka wajazaliwa huko.
Umeona, nilikutana na noti ya shilingi 500 kwenye daladala.
Ndio.
Sasa mimi binafsi nikawa nimeshtuka kidogo.
Ndio.
Noti ambayo nilikuwa nimekutana nayo kwenye daladala ni hii hapa, ambayo Shilingi 500 ambayo ina nyati.
Ndio. Ya shilingi 500.
Sasa hii ilitoka mwaka 2003.
Okay.
2010 ikawa ni mwisho wa matumizi ya hii noti.
Ndio.
Sasa hii noti nilipokutana nayo mimi nilishtuka. Nikajiuliza kwa nini mshtuko ambao mimi nimepata kwa huyu conductor, kwa nini mtu mwingine asipate huo mshtuko kwangu?
Kwa nini ulishtuka?
Kwa nini ulishtuka?
Mimi nilishtuka kwa sababu unajua noti kama noti ilivyo, yani unapokuwa unaitumia kwenye makuzi yako inakujengea taswira fulani kichwani na kwenye akili yako.
Ndio.
Sasa unapokuja kukutana nayo katika kipindi ambacho imeondoka, kuna msisimko fulani unapata.
Ndio. Nyanyue kidogo mtazamaji wetu apate kuiona pale.
Sasa katika huo msisimko unaopata unakumbuka vitu vingi kwamba hii noti bado ipo. Yani hata hii albamu yangu ambayo ninayo, mara nyingi watu wanapokuwa wanaikutana nayo hivyo, wakiona noti ambazo uliwahi kutumia za miaka ya nyuma huku, wanapata msisimko fulani kwenye akili, wanakumbuka vitu vingi. Kwa hiyo wanashtuka kwa sababu ya vitu vingi. Kwa mimi hiyo hali ilivyonipata nikasema hii noti mimi kuna haja ya kuweza na mimi kuhifadhi at least miaka inayokuja na mimi niwe nayo kama kumbukumbu. Ndio nilipoanza sasa kuzitafuta hizi noti. Wakati nazitafuta nikawa napata simulizi kutoka kwa watu walionitangulia kiumri. Wewe una hiyo 500, kuna shilingi 100 ya Masai huko. Hivi kuna shilingi 100 ya Masai kweli?
Tena noti.
Ni noti kweli. Nikaanza kupambana kuitafuta shilingi 100 ya Masai. Sasa nikajikuta sasa kumbe kuna ya Masai, si kuna ya nini hapo, yani nikajikuta sasa naanza kuzitafuta zote.
Ni pesa gani ulionayo hapo ya zamani sana?
Yani hapa sasa pesa za zamani ambazo ninazo ni za collection zote ambazo ziliwahi kutoka na kutumika katika ardhi ya Tanzania.
Okay.
Katika toleo la kwanza mwaka 1966.
Okay.
Tangu Sasa hapa kwa mfano hapa kuna hii shilingi 100, hii nyekundu.
Naona shilingi 100 hapo.
Hii shilingi 100 nyekundu yenyewe ilitoka mwaka 1966 baada ya kuundwa chombo cha Benki Kuu ya Tanzania.
Okay.
Baada ya kukubaliana kwamba sasa tuiue ile benki ya bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki.
Ndio.
Kila nchi sasa iwe na benki yake, Uganda iwe na benki yake, Kenya iwe na benki yake na Tanzania iwe na benki yake. Kwa hiyo Tanzania ikawa sasa imetoa noti hizi za kwanza, ambapo toleo la kwanza lilikuwa ni hili. Noti ya kwanza ilikuwa ni hii shilingi 100 nyekundu, shilingi 10 hii hapa na hii shilingi 5. Alafu kuna shilingi 20 ya kwa bahati mbaya shilingi 20 ya mwaka 66 ya toleo la hizi, yaani mwenzake na huyu, hiyo bado sijaipata, naitafuta kwa yoyote ambaye atakuwa baadaye nitatoa vigezo vya nikoje. Sasa hii ndio ile noti ya Mmasai, labda watazamaji wangeiona vizuri. Huyu ndio Mmasai. Sasa huyu Mmasai wakati anaingia kwenye hii noti kulikuwa kuna minong'ono kidogo ilitokea kwamba ilionekana kama kwa sababu Tanzania ina makabila 120, zaidi ya 120, kwa nini Masai peke yake aingie kwenye noti na nini? Kwa hiyo miaka mitatu baadaye mwaka 1969 wakaja kuibadilisha hii noti na kutoka Masai na kuja hii noti ya Simba. Ehe, sasa hii nyuma ina Simba.
Lakini huku mbele ilikuwa ni kama hii ya Masai, haina tofauti ukizitazama. Ni kama hii ya Masai, hazina tofauti.
Kwa hiyo walichobadilisha ni picha ya nyuma
Lakini walichobadilisha ni picha ya nyuma tu, ambapo huku hii ina Masai, lakini hii Ina simba wako juu ya miti kama ambavyo wanaonekana hivi.
Wameweka simba.
Sasa hii shilingi 100 wakati inatoka na hizi shilingi 10 na hii shilingi 5, hii shilingi 5 ina historia kubwa sana katika nchi ya Tanzania. Hii shilingi 5 ndio ilizalisha neno daladala. Kwa wale ambao labda walikuwa hawafahamu, kama labda wanafahamu ni waongezee.
Kwa nini shilingi 5 na daladala?
Hii shilingi 5 wakati inatoka mwaka 1966, unajua wakati ule sisi uchumi wetu, pesa, naweza kusema pesa yetu ilikuwa na nguvu sana, thamani sana. Dola moja ilikuwa ni shilingi 5 ya Tanzania. Dola moja ya Kimarekani ilikuwa ni shilingi 5 ya Tanzania. Sasa wakati hii shilingi 5 inatoka Dar es Salaam, kulikuwa kuna usafiri wa public, wa umma niseme. Usafiri wa umma ambao wenyewe ulikuwa uko chini ya kampuni iliyoitwa DMT, Dar es Salaam Motor Transport. Ambayo Dar es Salaam Motor Transport yenyewe ndio ilikuwa inatoa huduma za usafiri Dar es Salaam. Ilipofika mwaka 1967 baada ya Azimio la Arusha, ile kampuni ikawa kama imetaifishwa hivi. Kwa hiyo ikaingia kampuni nyingine inaitwa Usafiri Dar es Salaam, UDA. UDA walivyoingia wakati wanatoa huduma ya usafiri, ikaonekana kama imeelemewa ile kampuni ya UDA. Baadaye wakaagiza mabasi ya kukusanya watu wengi, yale maikarusi kutoka nchini Hungary. Walivyoagiza yale mabasi, bado huduma ikaonekana ni nzito, yani wananchi bado ni wengi, wamezidiwa. Kwa hiyo teksi bubu na mabasi ya watu binafsi yakaanza kufanya kazi. Lakini usafiri wa UDA ulikuwa ni shilingi 3. Haya mabasi yaliokuja teksi bubu hizi na mabasi haya ya kawaida ya watu binafsi, usafiri wake ulikuwa ni shilingi 5. Ni kama sasa hivi ukifika labda Buguruni kipindi cha usiku unasikia Gongo la Mboto 1000 moja, maana yake unakaa kwa kustarehe.
Sawa sawa.
Sasa wakati huo ukitaka kukaa kwa kustarehe, maana yake upande hiyo hiyo shilingi 5 sasa.
shilingi 5
Sasa wale walivyo hawa wapiga debe sasa walivyokuwa wanaita, walikuwa wanaita kulingana na jina la ziada ambalo hii noti ilipewa. Walikuwa wanaita dala. Walikuwa wanaita dola. Lakini sasa kwa sio lugha na slang wanasema na utamu wake. Kwa wakabadilisha kwa wanaita hii ikawa inaitwa dala, hii shilingi 5 ikawa inaitwa dala.
Kwa hiyo shilingi 5 ni mbadala wa neno dola.
Yani dola si ndio Kimarekani? Sasa sisi tukawa tunaita tu kwa lugha yetu tu ya yani dala.
Dala, dala.
Dala kama si slang yani dala. Sasa
Na hata ukitazama shilingi 5 yenyewe hasa kwa rangi ya nyuma huku inaonekana kama dola ya sasa hivi.
ndio Yani Inataka kuiana hivi.
inataka kuiana hivi. Sawa sawa.
Sasa wakati ina wapiga debe wanapiga debe pale wakawa wanasema, mfano wanasema Kariakoo, Kariakoo dala, Kariakoo dala, ni maana Kariakoo shilingi 5. Kariakoo dala, dala, Kariakoo dala. Kwa hiyo wananchi nao wakawa wanasema tuchukueni hii ni dala tu, dala, dala.
Dala.
Dala, dala, dala. Kwa hiyo na alipoingia Rais Mwinyi mwaka 1985 wakati Rais Nyerere anang'atuka Novemba 5 1985, Rais Mwinyi alipoingia yeye alisema ruksa. Kwa hiyo kwa na biashara huria. Mabasi haya ya binafsi yakaongezeka yakawa mengi na makondakta huko akaongezeka, kwa hiyo wakalichukua eneo la dala ndio likasambaa mpaka leo hii.
Hiyo ya mabadiliko ya usafiri bwana ni habari nyingine wasaa mwingine. Shilingi 500 ilikuwa sababu ya wewe kuanza kutafuta fedha za zamani.
Kabisa.
Na umetuonyesha hapa shilingi 5 ambayo umetupa historia yake nzuri kweli kweli, ya dala mpaka ikapatikana daladala. Ulizipata vipi nazo hizo nyingine, shilingi 5, shilingi 10 na shilingi 100 hizo ambazo ulisema ya kwamba zina picha ulizotuhadithia za Masai?
Kwanza hizi upatikanaji wake ni mgumu sana. Kama hauna Sio kwa mimi tu.
Kwa wewe.
Kwa mtu yoyote ambaye atahitaji mfano azitafute hizi awe nazo. Utafutaji wake ni mgumu sana kwa sababu kama hauna passion ya kutafuta, ya kuwa na kitu kama hiki, unaweza ukaishia njiani ukakata tamaa. Mimi nimeanza kukusanya hizi noti, naweza nikasema inachukua karibuni miaka 10 sasa.
Yaani mpaka kuja kukamilisha hii collection yote. Imenichukua karibuni miaka 10 na nimekuwa nikikutana labda na watu, nakuta naenda kwa mzee fulani nazungumza naye, labda ana noti mbili, tatu, anaongea naye ananipa moja, mwingine unakuta anayo hiyo hiyo. Kwa hiyo unajaribu kumbembeleza na wewe unaona kabisa hii nikiipata nitaweka kwenye collection yangu pale ikamilike. Kwa hiyo unajikuta unambembeleza, baadaye anakubali hivyo anasononeka. Kwa hiyo yani imekuwa ni
Kwa hiyo kifupi unazipata kutoka kwa watu tofauti tofauti.
watu tofauti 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 wanakuwa nazo. Wengine ni vijana lakini labda baba yake aliwahi kuwa alikuwa ameziacha pengine. Wengine unakuta mzee wake amefariki, labda pengine alikumwachia kumbukumbu fulani na nini, au labda mzee wake yuko hai lakini anazo zile, ananiambia bwana mzee anazo hizi. Kwa hiyo unakutana kwenda nakutana naye.
Nikikuangalia kwa umri na kuona ni kijana, bado kijana mdogo. Hii passion ya kukusanya hizi fedha ulikuwa unaweka ili uwe unazitazama tu au ulikuwa unaweka ukijua siku za mbeleni utazitumia katika kuelimisha watu?
Ndio.
Sababu gani kubwa sana ilikufanya wewe kuweka hizi fedha?
Wakati mara ya kwanza wakati naanza kukusanya hizi noti sikuwahi kufikiria kwamba kuna siku labda naweza nikaja nikauza. Yaani kusema labda niuze nipate pesa yani sikuwahi kuwaza, isipokuwa nilikuwa natamani nibaki na kumbukumbu ya vitu ambavyo vinakwenda. Unajua hizi noti zinakwenda zinapotea.
Naam.
Kwa mfano sasa hivi wewe mtu akija nyumbani kwako katika unamkaribisha, mmekaa kama hivi sebleni, mbali na kusalimiana, utamwonyesha TV, ataangalia Azam TV, ataangalia tamthilia, kama kuna mechi mtaangalia.
Ndio.
Tuchukulie sasa siku hiyo labda hakuna mechi na nini, kuna labda kuna vipindi vitu tofauti, labda japokuwa Azam TV haichoshi.
Yeah.
Lakini sasa kuna wakati mnatakiwa mzungumze sasa.
Ndio.
Lakini mnazungumza, kuna wakati story zinaisha. Kama story zinaisha, sebule nyingi sasa hivi hazina mazungumzo kutokana na utandawazi.
Naam.
Lakini kama wewe ni mgeni umekuja nyumbani kwangu, nikakutolea kitu kama hiki, alafu nikaanza kukupa historia labda ya noti kwamba kuna mwaka huu ilikuwa hivi, kwanza utaondoka na kitu kipya nyumbani kwangu.
Yeah. Safi, nzuri sana, inapendeza kwa hakika.
Na ukitoka unaweza kusimulia kwamba nimeenda kwa Bwana Kassim, ana albamu ya zamani jamaa bwana. Yaani unajua hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati ukiwa na kitu kama hiki nyumbani unakuwa na kitu kingine ambacho ni tofauti kabisa ambacho kinabadilisha sebule yako.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilipenda kuwa na hii pia kwa sababu ya wageni wangu wakija nyumbani wajisikie wapata kitu tofauti, lakini pia mimi Mwenyezi Mungu amenijalia na familia na watoto wanakuja. Kwa hiyo kuna wakati nawahifadhia pia kama kumbukumbu yao.
Kama kumbukumbu.
Okay. Umetuonyesha fedha chache za zamani ambapo kwa sasa hazipo katika mzunguko.
Ndio.
Tutafurahi na hasa mtazamaji atafurahi zaidi kuziona fedha nyingine. Na kwa wale ambao walishaziona utakuwa umewakumbusha mbali pia. Ndio.
Sawa, ni hapa nimeonyesha hizi za mwaka 69. Alafu baada ya hizi za mwaka 69 ngoja nifanye hivi ili tupate mtiririko mzuri wa kuweza tufanye hivi.
Ndio. Sahihi kabisa.
Baada ya hizi za mwaka 69, 66 kuna hizi za mwaka 69 ambazo zilitoka.
Ndio. Ya, ambazo zilifanya mabadiliko kutoka kwenye Masai kuja kwenye simba juu ya mti.
Hizi Masai kwenye simba simba wapo juu ya miti.
Na ni mtafiti wewe, uliambiwa simba juu ya mti kulikoni?
Hii kuwa simba juu ya mti, wakati sisi tunasoma tuliambiwa kuna mbuga ambayo kuna simba wanapanda juu ya miti. Unajua simba, simba kawaida yake huwaga hapandi juu ya miti.
Na mpaka leo ipo.
Lakini kitendo cha simba kukaa juu ya mti ni kitu cha kushangaza kidogo. Kwa hiyo kitendo cha hawa simba kuonekana wako juu ya miti ni kwamba inashtua hata kwa mgeni kutoka nje, anasema hivi Tanzania kuna simba ambao wanakaa juu ya mti, mbona mimi sikuwahi kusoma hiyo? Kwa hiyo hii ilikuwa ni katika kutangaza utalii.
Ndio.
Sijui kama nimejibu sawa sawa.
Sawa sawa. Umejibu sawa sawa na ndio usahihi huo bila shaka.
Kwa hiyo sasa baada ya hizi zikafuatia hizi hapa. Hizi hapa.
Ndio.
Hizi bwana ukizitazama zinaonekana kama zote ziko sawa.
Okay.
Zinaonekana kama zinafanana hivi.
Zinaonekana kama zote zinafanana hizi.
Shilingi 100, 20 na shilingi 10.
Yani shilingi 100, shilingi 20 na shilingi 10.
Ndio.
Sasa hii ilikuwa ni kati ya mwaka 75 mpaka 77. Hapo 75 mpaka 77 ndo zilitoka tuseme ni kuanzia 75 mpaka 85 ndio zilitoka hizi noti za aina tatu.
Hizi wakati zinatoka kwa mara ya kwanza, shilingi 5 ilikuwa imehama kutoka kwenye noti ikaenda kwenye sarafu.
Ndio.
Ehe, wakati zinatoka kwa mara ya kwanza. Hizi tofauti yake ni nini?
Ndio.
Tofauti yake ni kwamba hizi za kwanza zina saini ya Msuya. Hizi zina saini ya Msuya.
Okay.
Msuya aliingia kuiongoza wizara ya fedha mwaka 1972.
Gavana wa benki hapo.
Ndio Msuya aliingia akichukua nafasi ya Amil Jamar yule ambaye alikuwa Mtanzania mwenye asili Ya Kihindi.
Ndio, ya Kihindi.
Kwa hiyo alivyoingia Msuya akasaini hizi noti. Sawa? Alivyoingia Msuya akasaini hizi noti. Wakati Msuya anatoka hizi zikatoka hizi. Hizi wakati zinatoka zilikuwa zinafanana na hizi, lakini zimetofautiana na saini tu. Saini ya waziri alikuwa ni Edwin Mtei. Huyu Edwin Mtei alianza kuwa governor wa Benki Kuu. Aliingia mwaka 1966 akatoka mwaka 74. Wakati anatoka mwaka 74 akapangiwa shughuli nyingine. Aliporudi kwenye nafasi ya wizara ya kuteuliwa wizara ya fedha mwaka 1977 akaja akasaini hizi. Sio nimeeleweka vizuri eh? Baada ya
Kwa hiyo tofauti ya fedha hizo ni sahihi tu.
ni saini tu. Ni sahihi tu, lakini kuna umuhimu wa kuwa nazo zote, kwa sababu hiki ninachokizungumza hapa kwamba kuna mtu anaweza akasema, "Ah, mbona hii ya kwangu ni tofauti na ya kwako?
Sawa.
Mimi nina shilingi 100 lakini hii ya kwako ina saini nyingine na hii ina saini nyingine."
Ndio.
Sasa hapa ndio najaribu kuelezea kwamba wasishtuke, wasije kuona "Ah, hii ni feki labda hii nini."
Sawa, sawa.
Hapana, hizi zote liko sawa. Kwa hiyo alipo
Ningependa pia kujua jambo lingine. Fedha kuna za noti na kuna fedha za sarafu.
Sarafu.
Wewe unaweka hizi za noti pekee?
Nimeanza kufanya kwanza za noti kwanza. Za sarafu hapo hapo baadaye tutakapopata nafasi panapo uhai basi tutaendelea. Kwa hiyo baada ya kutoka hizi sasa ndio zikaja sasa hizi
za shilingi.
Hizi sasa, hizi ndio Benki Kuu ndio walipotoa taarifa ya kwamba noti zinazopaswa kurudishwa benki kwenda kufanyiwa mabadiliko, wananchi wapewe pesa za sasa, ni hizi za kuanzia mwaka 1985.
Okay.
Sawa? Ina maana katika taarifa ya Benki Kuu zile noti za shilingi 100, hii shilingi 100 hii haipo, shilingi 100 hii haipo, 100 ya Masai haipo. Ehe, hii shilingi 10 haipo.
Okay.
Hii shilingi 10 hii hapa haipo kwenye taarifa, na ile 100 na ile shilingi 5 ya ilitoka na noti ya Masai pia haipo. Maana yake tuna Iliitwa dala.
ambayo iliitwa dala.
Maana yake hapa Benki Kuu anaanzia za hizi za mwaka 1985 mpaka 2003.
Okay.
Sasa 86 zikaja kutoka hizi noti. Ukizitazama unaweza kuona ziko sawa tu. Hazina tofauti eh?
Hazina maana Picha ni zile zile.
Si ndio eh? Na huku nyuma unaweza ukagundua tofauti gani?
Pia vile vile unaona
Ziko sawa, Lakini hizi noti ziko tofauti.
sawa.
Kwa nini? Wakati Mwalimu Nyerere anaachia madaraka kama rais mwaka 1985, hizi noti zilipotoka, sawa?
Ndio.
Zilipotoka hizi noti zilikuwa na changamoto kidogo katika uchapishaji wake. Hili swala la kuwa na changamoto kwenye uchapishaji si Tanzania peke yake. Duniani kote huwa changamoto hizo za kusema kwamba noti labda ina kasoro hii kidogo imetokea na nini wakabadilisha, ni vitu vya kawaida, ni sio kwamba labda Benki Kuu ndio labda wamekosea sana, hapana.
Ndio.
Wakati hizi noti zinachapishwa, ukizitazama hizi sawa,
Ndio.
Ukizitazama hizi za upande wa kushoto, hizi za upande sema hizi za upande wa kushoto kuna neno, kuna ramani ya Tanzania alafu kuna neno Tanzania liko juu ya ramani. Alafu hizi za upande wa kulia kwenye ramani ya Tanzania hakuna neno Tanzania. Yaani neno Tanzania limesogezwa pembeni kidogo.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu hizi za upande wa kushoto wakati zinatoka, neno Tanzania lilikuwa limeziba visiwa vya Zanzibar na Pemba, havikuonekana. Na kwa sababu nchi ilikuwa imeungana, Tanganyika na Zanzibar kwa nchi moja, kama tumeweka ramani ya Tanzania, basi ramani ya Tanzania inatakiwa iwe na visiwa. Kwa hiyo katika hizi noti ambazo zina neno Tanzania juu ya ramani, visiwa vilikuwa havionekani. Kwa hiyo mwaka 1986 yakafanyika mabadiliko sasa, ndio zikaja zikatoka hizi ambazo ukiangalia sasa visiwa hapa Vinaonekana.
Vinaonekana.
Lakini huku visiwa vilikuwa vimefichwa na neno Tanzania. Ndio sababu ya hizi noti Kubadilishwa.
Kubadilishwa.
Lakini mwaka 87 zikatoka hizi. Sawa.
Ndio.
Ukiziangalia hizi za 87 na hizi za 86 ni kama ziko sawa. Rangi nini, lakini tofauti yake ni sura tu ya rais.
Ndio.
Hapa hizi za 80 hizi za 86 zenyewe zina sura ya Nyerere.
Ndio.
Zote zina sura ya Nyerere. Lakini hizi za 87 zenyewe zina sura ya Mwinyi katika noti ya shilingi 50 na noti ya shilingi 20. Sasa hapa ni vile tu kwamba Rais Mwinyi aliona kwamba muda sasa kuweka sura yake umefika, akaamua kuweka.
Okay.
Lakini 88, 87, 88 zikatoka hizi sasa. Hizi noti za shilingi 200.
Hizo sasa ndio tayari napatapata akili na mimi naanza kutumia.
Na wewe ndio unaanza kupata.
Nataka nikuulize Mponda, ulikuwa unatumia, ushawahi kutumia?
Naanza kutumia.
Maana najua hapo unapitwa tu.
Hapa nimeanza kugawagawa kipindi hicho hizo za 200 200.
Kwa hiyo zikatoka hizi sasa. Sasa zilipotoka hizi, hii ilikuwa inaitwa double cabin.
Ndio.
Wakati inatoka mara ya kwanza. Unajua Double cabin ni aina ya gari
Double cabin?
Ndio.
ambayo iko katika chini ya kampuni ya Toyota. Sasa Toyota Hilux walikuwa wametoa matoleo wakati hii noti inatoka, Toyota Hilux walikuwa washatoa matoleo kama manne matano hivi, kwa sababu toleo la kwanza la Toyota Hilux lilitoka mwaka 68, ikafuata 72, ikafuata 78, ikafuata 83, alafu toleo la tano likatoka mwaka 88. Kwa hiyo sasa wakati inatoka hii inaitwa Toyota Hilux na nini inaitwa double cabin, ni kwa sababu wakati huo hiyo double cabin ilikuwa ndio gari ambayo ya kifahari. Kwa na pesa hii ndio ilikuwa noti ya juu ambayo ilikuwa ya matumizi ya juu zaidi Kwa wakati huo.
Kwa wakati huo.
Kwa hiyo ikaonekana ni kama wakaipa hilo jina la utani. Hii ya mwaka 89. Lakini ukiangalia sura ya Mwinyi ya mwaka 88 89 ni tofauti Kwa sababu kidogo hapa Mwinyi alionekana kama mzee mzee kidogo, kwa hiyo akasema wabadilishe noti.
Sawa sawa.
Baadaye kaja ikatoka hii. Hii ndio ile tunasema inaitwa buku. Ilianza kuitwa buku kwa sababu ya kuifananisha na dola moja wakati huo. Sema sio dola moja, sema dola tu kiujumla, kama ni dola. Sasa jina la ziada la dola kule Marekani inaitwa buck. Sasa hiyo buck yake inaandikwa BUCK. Sasa hiyo BUCK sisi tukawa tunaitamka Kiswahili tunaita buku. Sasa hii 1000 ndio inaitwa hivyo.
Basi vizuri ndugu yangu, kwa noti ya shilingi 1000 kwa historia na namna ambavyo tumehadithia, kwa vile ambavyo tumezitazama fedha za zamani, ndugu yangu Farid Kassim, Kassim Farid, niseme inatosha kwa leo katika hayo.
Ndio.
Lakini Farid Kassim, yeye ukiacha fani yake hii, mapenzi yake haya kuhifadhi fedha za zamani, lakini pia tunakufahamu ndugu yetu kama mnakilishaji sauti.
Sahihi kabisa.
Sasa umefanya zanaa na nani? Wawili tu maarufu.
Nilifanya Ertugrul, Kamanda Alinjak.
Ndio.
Sasa hivi niko kwenye In Love Again. Nafanya sauti ya Mete. Yule mchumbake na Fadiki.
Bwana.
Mara wanawana mara wawani, maisha hivyo wanaparaganyana kila siku.
Haujaishia hapo, pamoja na kuhifadhi fedha za zamani, lakini pia ni msanii na unaimba nyimbo za zamani. Tuache japo na moja tu ya zamani bwana. Tumetazama fedha za zamani Tuache na kipande kidogo cha nyimbo za zamani.
Kakipande kadogo tu.
Nitafanya wimbo wa Marijani. Mimi nampenda sana Marijani Rajab.
Marijani, eh.
Niulizieni enyi walimwengu, huyu mwanamume anavyonitesa, hii ndiyo haki au ni mateso? Hii ndiyo haki au ni mateso?
Twende tena, twende tena, twende, malizie, malizie.
Kanitoa kwetu kwa baba na mama, kwa vigelegele na heshima nyingi. Tizameni sasa anavyonigeuka, tizameni sasa anavyonigeuka.
Wow.
Ananipa mateso huku ugenini, sina hata ndugu wa kunisaidia. Nami nina watoto jamani, tabu gani? Nami nina watoto jamani, tabu gani?
Wow.
Inatosha.
Betisha sana. Farid, ukiwa unatuacha, wako wadau walikuwa wanasema ya kwamba bwana, mimi mwenyewe ninazo noti za hizo, lakini nampataje Farid?
Hongera sana.
Tuachie basi mawasiliano yako, namna gani unapatikana hasa kupitia mitandao ya kijamii.
Sawa.
Mimi namba zangu seme namba ya simu ama
Sawa, namba ya simu na mtandao wa kijamii yote sawa.
Natumia namba ya simu ni 0716 31 31 29, lakini kwenye social network ambapo kuna taarifa na simulizi tofauti tofauti za noti pale napatikana kwa jina la Advocate Kassim 1.
Okay.
Kuna logo pale ya Arsenal. Mimi pia napenda mpira unajua.
Okay.
Kuna logo ya Arsenal na Azam ziko pamoja hivi. Lakini nataka niwaache na hii moja kabla sijaondoka. Sasa hivi tunatumia noti za shilingi 10,000 ambazo zipo currently kwenye matumizi, lakini hizi ni noti mbili tofauti. Hizi ni noti mbili tofauti. Hapa kuna toleo la mwaka 2014 15 na pia kuna toleo la mwaka 2021. Sasa hebu angezivuta kidogo, angezivuta kidogo ili uone utofauti wake ni nini. Mpaka mtu anaweza kukutana na hii akakutana na hii akaona. Ukiangalia hii mkanda wake mwembamba mwekundu.
Naam.
Lakini hii mkanda wake mnene alafu una gold hivi ndani yake. Alafu hii ina saini ya waziri mwingine na hii ina saini ya
waziri mwingine.
Kwa hiyo hizi ni noti mbili ambazo zinatumika sasa lakini ziko tofauti. Kwa hiyo watu
Shukrani sana.
Ni Farid Kassim, ni fahari yeye kutunza noti za zamani, lakini ni msanii mnakilishaji sauti hapa Azam TV, hali kadhalika ni msanii na ametuacha na kibao hicho kilichotukumbusha mbali kweli kweli, hasa sisi wazee tuliokula chumvi nyingi.
Sisi wa zamani bwana. So wewe.
Kweli eh?
Sisi wa zamani.